Welcome to Gamescom. Now this is the biggest event in the world when we talk about computer and video games.
Karibu kwenye Gamescom. Hili ni tukio kubwa duniani tunapozungumzia kompyuta na michezo.
You're talking 500,000 people involved, including journalists, the gamers themselves, and of course, game lovers.
Tunazungumzia watu nusu milioni wanaoshiriki, ikiwemo waandishi wa habari, wachezaji na wapenzi wa michezo hiyo.
You see, it is really a packed place to be at, and it's all fun going on.
Unaweza kujionea mwenyewe namna eneo hili lilivyosheheni mambo ya kufurahisha. Kitu kikubwa kuhusu hili ni kwamba inatimiza miaka 10, kwa hiyo ni tukio kubwa.
The big deal about this one is the 10th anniversary, so it is a big deal.
Gamescom imerejea tena mjini Cologne kwa mara nyingine na inaonekana kama hakujawahi kuwa na wakati mzuri wa kuanzisha mchezo. Washiriki kutoka nchi zaidi ya 50 wanawaalika wachezaji na wataalamu kujaribu mambo mapya yaliyoko sokoni. Kuelekea tukio kubwa la Gamescom, mkutano mwingine wa Devcom unafanyika na mwaka huu kwa mara ya kwanza utakuwa na kona ya Afrika.
We're going to go to the African corner, talk to these African game developers and find out exactly what they're up to.
Nitaenda kwenye kona ya Afrika ili nizungumze na waanzilishi wa michezo wa Kiafrika ili kufahamu wanalipi.
So let's go check it out together, shall we?
Twenzetu ama
Duniani kote, sekta ya michezo hii huzalisha kiasi ya dola karibu bilioni 100. Afrika inawakilisha soko muhimu kwa sababu Waafrika milioni 500 wanamiliki simu za mkononi. Kona hii ya Waafrika inawaruhusu waanzilishi wa Kiafrika kuonyesha michezo yao na pia kuonyesha tamaduni ya Kiafrika kupitia michezo.
What was you're targeting the world market, the global market, aren't you?
unalenga soko la dunia. Kitu gani kitamfanya mtu aje kwako na si kwa wengine?
What makes someone, or what should make someone come to your game and not the others?
I'm making games for those who are interested to play games inspired by our own culture in Africa.
Ninatengeneza michezo kwa wale wanaopendelea kucheza michezo ambayo imehamasishwa na tamaduni za Kiafrika.
I mean, I use video games to also educate people.
Ninatumia michezo ya video kuwaelimisha watu.
It's a tool for me. It's a tool so I can include any culture, every kind of culture of Africa inside of it, so that the next generation can know more about its origin, its culture, while playing the games.
Ni njia ninayotumia ili kuweka kila aina ya tamaduni za Afrika ndani, ili kizazi kijacho kifahamu zaidi kuhusu asili yake na tamaduni wakati wakicheza. Ni kama kujielimisha mwenyewe wakati ukiburudika.
It's like educating yourself by having fun.
Yeah, sounds like fun.
Hii inaonekana kuvutia. Kitu gani nakitazama, George?
Allow you to
Tunakuruhusu wewe uwe shujaa wa Kiafrika. Nenda katika safari hii, nenda furahia uzoefu wa Afrika, nenda ukajionea Afrika, kuwa shujaa na pambana na rushwa barani Afrika.
So go on this epic journey, go experience Africa, go discover Africa, become the heroes of Africa, purge the corruption from Africa.
Cool. You should put a character in there that will be like me, because I'm on that journey too, trying to cleanse all this negativity going on.
Unapaswa kuweka mchezaji hapo ambaye atakuwa kama mimi, kwa sababu nimeanza safari pia kujaribu kusafisha mitizamo hasi inayoendelea.
Yeah, we got to do that.
Asante kwa kutushirikisha.
But that's good. Thanks for sharing with us.
Katika maonyesho ya mwaka huu ya Gamescom, sehemu ya tatu ya Tomb Raider ni moja ya michezo inayosubiriwa kwa hamu, pamoja na mchezo wa Red Dead Redemption sehemu ya pili au mchezo mpya wa Assassin's Creed. Michezo ya kukimbiza magari ingali maarufu kama vile Formula 1, kama ambavyo Eddie alibaini wakati alipojaribu kushindana na mwanzilishi George Ahere wa Kenya.
I got crashed. That's not right.
I think I have. I'm literally dead. I've been dying for.
Ni kama nimekufa, ninaondoka, namaanisha wakati huu utakapogonga matairi yote yatakuwa hewani.
I'm out. I'm out, guys. I mean, this time, when you crash and the whole tires are up in the air, that's just what's happened.
Hicho ndicho kimetokea.
So, I mean, you're still killing it.
I'm trying.
Jambo moja liko wazi, siku ambazo michezo hii ilikuwa ya shauku kubwa zimeisha.
What? What? I actually, I thought I was the one scoring, but apparently I scored an own goal.
Nilidhani nimefunga, lakini nimejifunga.
My goodness, what a way to end.
Mungu wangu, nimemaliza vipi mchezo?
So I'm sure you had a lot of fun, or I hope you had a lot of fun and got informed and educated in different ways.
Natumaini umefurahia na kuelimika kwa namna tofauti, lakini kutoka kwangu na timu yangu ninakuwageni, lakini nadhani nitarudi ili nisahihishe nilipokosea baadaye.
But this is all time is going to allow us. So me, myself, and I, and the rest of the team, it's bye, but I really have to get back and make sure I right the wrong, right? It's not cool. Catch you later, right? Okay.